Vile Mungu amesema ni Edwin Sifuna, ni Edwin Sifuna. Waluhya, mimi ninamwambia ukweli, msiponipatia nafasi nigeuze mzee Atwoli, Atwoli anaweza tereza tena. Alitereza. Thank you very much. Mzee Francis Anyona na kijana yako Mheshimiwa Charles, watu wote ambao wamesafiri kutoka Bobasi wa Kisii mko hapa, Vaminto bwairire vana beru bosi muskimu Ilugari, bakhulundu beru Father Pascal, Father Mike, murio muno bosi khwitsa. Huyu mama amelala, wengi wetu tuko hapa kwa sababu ya kijana yake. Na vile Charles, padri huwa anakukumbusha kwamba heshima ya Mama Bikira Maria ilitokana na ile kazi yenye mtoto yake Jesus Christ alifanya. Ninakuomba mama yako, kwa sababu amekuzaa, ufanyie watu wa Mautuma kazi ili mama yako alale na heshima. I always meet you and I've never bothered to tell you. Bibi yangu ni shangazi yako, anatoka Bamachoke Mukisii, na amenisalia chingororo kwangu iko. Kwa hiyo Charles, nimekuja kuinua kwa support ya matanga, expense is very high. Nimekuletea shilingi 50,000 ikusaidie. Hiyo 50,000 wewe ukule 30 na uniruhusu 5,000 nipatie Father Pascal, 5,000 nipatie Father Mike, 5,000 nipatie kwaya, 5,000 nipatie ziwa. Vana beru, vana beru, shinzi kuli. Jambo langu la mwisho, jambo langu la mwisho ni la uongozi. Jambo langu la mwisho ni ya uongozi. Jameni, jameni, bana beru Baluhya, hii picture ninaona, haya yenye mimi ninasikia, ninamuomba muwache senior leaders in the Luo community wabadilishe strategy. Strategy ya kwamba viongozi mara kwa mara huwa wanaenda katika mkutano wa ghafla kama leo kushangiliwa. Mkubali sisi tuje mbele yenu tumwambie ukweli. Tafadhali tumwambie ukweli, kwa sababu wenye wanaumia sio sisi wenye mmepigia kura, no, ni nyinyi wananchi mwenye mmetupigia kura. Namuomba Waluhya, for the first time nataka mniruhusu niende kwa Mzee Atwoli, mniruhusu kwa heshima niende kwa Mzee Mudavadi, Mzee Wetangula, ndugu yangu Savula, niwapembeleze zile fikra za kukaa Waluhya za kusema kwamba Mluhya hawezi, wawache, sababu nyota ya Sifuna ndio hiyo. Siwezi kugeuka Edwin Sifuna. Vile Mungu amesema ni Edwin Sifuna, ni Edwin Sifuna.
Baluya, mimi ninamwambia ukweli, msiponipatia nafasi nigeuze mzee Atwoli, Atwoli anaweza tereza tena. Alitereza wakati nilileta hapa Mudavadi, Atwoli hakumpatia support. Wakati Ruto alikuwa anatafuta, Atwoli alingoja Ruto ashinde kwanza ndio aruke aende huko. Atwoli, please, I respect you. Wewe ni mzee wangu, wewe ni jirani yangu. Atwoli, listen to me. Hakuna mtu ambaye ni Mkenya na siye Mluya mwenye atakuheshimu wewe mzee kwa sababu unadharau Sifuna. Nemureba ndiko mundu musatsa, musatsa ni tsisendi ino musatsa ubukula mukhali mura mushetali ubolo yo mawuliza bana. That is what a man is. Let me tell you, I know these things. That is what a man is. That is why boda boda no musatsa khali wabira balla bakhole MPs bandi bakhole senators kwa sababu wamanya khuswaka shindu esho aswaka bulayi sana. Baluya, hiyo nimemaliza. Maneno ya Sifuna nimemaliza. Hii ndio mara yangu ya kwanza kuzungumza nyumbani kuhusu Sifuna. Tabia yangu ni kwa sababu nilifunzwa na Michael kijana Wamalwa. Wamalwa aliniambia kabla alale London, Hampstead Hospital, 5 days kabla afe, aliniambia, "Omwami wewe Isukha, usigeuke Mluya." Ndio Wamalwa alipolala nikakataa kugeuka Mudavadi. Na ndio saa hii, kwa sababu nyota ya Sifuna ndio hiyo, siwezi kugeuka Edwin Sifuna. Sikia, hiyo sio kwamba ninamnyima heshima the President of Kenya. No. President William Ruto tulipokaa na yeye nikaja kumtafutia kura huku, hakuniambia anataka kura 2 terms, aliniambia anataka kura 1 term. So President Ruto amepata 1 term. Ruto amepata nini? Amepata nini? Bas, kama ako na mambo ingine, mimi ndio huyu Ruto, unaniona, ita mimi, tutakaa na wewe, nitakuambia Mheshimiwa Ruto, Waluhya nyumbani wameniambia vile Moi alikula 24, wewe umekula 5, sasa Waluhya nao wakule 10. Alafu iishe. This, ladies and gentlemen, is called leadership. We have to lead the communities of Kenya by demonstrating to them that we have capacity to lead, not money to lead. Barack Obama became the president of the United States of America. Na alikuwa anachangiwa $20, $100, na Obama akawa the president of the Republic of the United States. Shemali likhuba lyanje lyokhumalirikha nakhaba ninzikhale ano anahulishitsa MCA nalomalomanga mwana weshikhana nende Osama baboli makhuba kabo nimuyanza shitsa bahombe khubutswa. MCAs, nyinyi hamuna makosa, mambo yenu iko katika mikono ya watu watatu. Number one, the senator of Kakamega, kazi yake kuleta pesa kutoka Nairobi ifike Kakamega. Ninaleta kila mwaka. I do. Mtu wa pili ni Fernandes Barasa, governor. Kazi yake ni kukaa na baraza lake la mawaziri aonyeshe jinsi atatumia hiyo pesa. Apeleke wapi? Kwa county assembly, kwa speaker. Na speaker akuje kwenu amuombe muidhinishe hiyo bajeti ili bajeti iinue Kakamega. Mwaka wa kwanza, wa pili, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, Waluhya wa Kakamega, na wa nne ndio huu. Nimekuwa nikileta pesa, lakini nikitembea Lugari, nikitembea Likuyani, sitaki kusema maneno ya upande mwingine, tuko Lugari, MCS, nikitembea Lugari sioni mabilioni yenye napatia Barasa inafanya nini? Sasa wewe Osama unaingiwa na shetani ati kwa sababu Barasa anatoka kwenu mpaka uambie watu Barasa two term. Wewe msichana MCA, kwa sababu wewe ni nominated kwa ODM, unaambia watu Barasa two term. Ambia Barasa mubaya kwa mubaya nende malala atsakhwakana nomusatsa urumurira murwi, arumurira libeka, arumurira shiriro, arumurira inda, arumurira matako. Nitafunga yeye, nitafunga yeye, nitafunga yeye. Baluhya, maneno ya Barasa ni one, Barasa ni one. Kwa nini? Because nimumba nafasi kulumanya governor wa Kakamega, on day one nitamaliza ufisadi ambayo watu wanagawana mabilioni haifanyi maendeleo. Nitamaliza. On day one, after 30 days, I'll pay all county employees including MCAs mshahara yao. On day one, mimi hawa Wakikuyu wengi wamebeba kutoka nje, contractors wa Somali, Wahindi wanafanya contract zote nita cancel contracts, nitapatia wanakandarasi watu wa Kakamega, wakipata malipo ya contract hiyo pesa wanapata ibaki hapa Kakamega. We want to build our county, not our money to be leaving and going to other counties where the contractors come from. I want, mimi nikiwa governor, speaker, you are a very young man, go and sit down. You cannot sit behind me. Go and sit down. Vana beru, nenyanga, mumbe nafasi, I have a blueprint to fix the health sector in Kakamega. Kakamega has no access to treatment. Ndio mnaona watu wanakufa. I want to fix teaching and referral hospital will be level 6. In Mumias, level 5. Hapa Likuyani na Lugari level 5. Then I'll have balance. Imbula yitsi, Nyasaye amulinde. Murio mnogo.
Asante sana Senator kwa mambo yako mzuri.